Mtu mmoja alionekana njiani akisafiri kutoka safari ya mbali. Alipokuwa akitembea njiani, aliona kifurushi kizuri kikamvutia, naye akaona chafaa katika safari yake, akaamua kukichukua na kuondoka nacho. Kadiri anavyotembea, akaona tena vifurushi vingine mbele yake. Akaona da, hivi vifurushi amazing. Akaamua kuvisogelea. Akaona vyafaa katika safari yake, akavikusanya, akapakia katika roba lake. Kadiri anavyotembea tena kwa mbele, akaona vifurushi vingine, akakimbilia kwa kuwa anahitaji afike salama katika safari yake. Akavichukua, akavipakia, akaanza kutembea, kwa maana sasa mzigo umekuwa ni mzito. Kisha akatokea mtu mmoja, naweza kukusaidia mzigo wako ili utembee ukiwa salama? Yule rafiki akakataa, akasema, rafiki, wewe nenda zako na mimi niende zangu, nami nitafika salama, mzigo si mzito sana. Akaendelea kutembea. Kadri anavyotembea, mzigo ukaanza kumlemea. Akafika mahali akaona hapa lazima nipumzike. Akakaa chini akipumzika. Kisha rafiki akatokea tena, akamgusa bega lake, akamwambia, rafiki, mzigo wako ni mzito sana, niko tayari kukupokea. Je, waweza kuacha hapa miguuni kwangu na wewe uendelee na safari yako ili ufike salama? Rafiki aliwacha mzigo na akaamua kuondoka. Lakini alipofika mbele zaidi, akaona mbona ni mpweke, nimepungukiwa sana, hebu nirudie mzigo wangu, maana mzigo wangu ndio faraja yangu. Akaurudia ule mzigo. Alipofika aliona yule mtu ameukumbatia miguuni kwake. Akasema, nimekuja kuchukua mzigo wangu. Akamwambia, mzigo wako upo, lakini mimi niko tayari kukusaidia kwa lolote. Ndio maana nilikuambia uache miguuni kwangu, lakini kwa kuwa umeutaka uchukue uende nao, lakini ukilemewa zaidi, njoo uweke miguuni kwangu, mimi niko tayari kukusaidia. Yule rafiki akaamua kuondoka na mzigo wake, akatembea akatembea, mwisho akaanguka na furushi lake.
Hii mizigo ya vifurushi inawakilisha dhambi, na huyo mtu aliyekuwa akibeba hiyo mizigo ya vifurushi ni sisi wanadamu wa leo, na katika hiyo safari aliyokuwa akitembea ni maisha yetu ya leo. Na yule rafiki aliyekuwa akimwambia kwamba msaidie kubeba mizigo anawakilisha Yesu. Sisi binadamu kwa kweli tunavutiwa na dhambi, ila tunapoenda kwa Mungu na kutubu tunaona bado tunatamani tena dhambi tulikuwa tukifanya, tunarudi tena kuifanya. Kwa hiyo sisi kama Adventista wa Sabato tunapolemewa na dhambi, Yesu ni mwema na mkarimu, anatusubiri sisi kwenda kutubu dhambi zetu. Unapokuwa umelemewa na dhambi, ukienda kwa Yesu naye atakupumzisha dhambi zako. Ukirudi kwa Yesu na kutubu, Yesu hatakataa, atakubali dhambi zako na kukusamehe. Amina.